Anaitwa Chief Godlove, kijana wa Kitanzania ambaye anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sasa basi, leo nimekuja hapa kukuelezea kipi chanzo cha pesa ama maendeleo ya Chief Godlove. Wengi wanahitaji kufahamu kwamba je, pesa na mali zake amezipatia wapi? Hili ni swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza. Sasa basi, twende kazi. Alianza kama utani kwenye mtandao wa TikTok, baadaye Instagram. Sasa hivi amekuwa ni influencer mkubwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Wengi wakihitaji kufahamu, je, mali zake amezitolea wapi? Sasa leo kupitia Fim Online nitakuelezea maisha mbivu na mbichi kuhusu Chief Godlove ambaye amesema anakwenda kufungua kanisa lake binafsi, na huko huenda akapiga pesa nyingi sana. Ndugu yangu, niamini hiki ambacho nakwambia. Alianza kama masiara akiwa ni TikToker ambaye wengi walimcheka, wengi wakiamini kwamba maisha yake yanaigiza, lakini baadaye wengi wakaja kufahamu kwamba haya ndiyo maisha yake halisia. Huyu ndiye Chief Godlove. Wakenya na watu wa Afrika Mashariki wengi walimdharau kwenye mitandao na kuamini Chief Godlove si lolote, si chochote, lakini sasa anawacharaza na kuwaonesha kwamba yeye ni genius na pesa, njia za pesa ameziotea. Mwanzoni alikuwa ni mtu wa kawaida na alizaliwa katika maisha ya kimaskini, lakini hivi sasa amefanya impossible kuwa possible. Sasa basi, naanza kukuonyesha kwamba aina gani ya magari ambayo anayamiliki. Mwaka 2024 tunakwenda mwaka 2025, amenunua Mercedes Maybach ambalo ni gari la gharama zaidi kwa Afrika. Niseme tu anamiliki yeye pamoja na David Adeleke Davido, msanii mkubwa wa Afrika na msanii kutoka pale nchini Nigeria, gari lenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1 za Tanzania. Huyu ni Chief Godlove. Maisha yake yamekuwa na historia nyingi na alikutana na kiongozi anaitwa Rugumi. Huyu bwana ni kigogo mkubwa, na hapo ndipo Watanzania na watu wa East Africa wakaanza kufahamu huyu jamaa ana mechi, lakini pia anakutana na matajiri wengi. Basi huyu jamaa Chief Godlove ni tajiri. Hivi leo amekuwa ni influencer mkubwa, wengi wakijifunza kupitia kwake, na amekuwa anawafundisha watu wengi kuhusu njia mbalimbali za kujipatia kipato. Sasa hivi amekuwa anafuatiliziwa na vyombo vingi vya habari, wengi wakihitaji kufahamu, je, Chief Godlove unafanya kazi gani ili na sisi tuweze kujifunza tuweze kupata mali. Vijana wa umri mdogo wamekuwa wakitamani maisha yao, lakini wapo ambao wanamhusisha Chief Godlove na chombo cha siri. Hawa ni ma Freemason, wengi wakisema tutaona mwisho wake, huenda yakawa kama ya Ginimbi yule wa Zimbabwe. Sasa basi, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwanaji kwa kile ambacho nimekuletea leo, na je, unaamini kwamba je, jana na huyu ambaye anasema kwamba vijana wenzake watoke magetoni yeye akiwa na pesa, kwamba je, pesa zake ni za halali ama je, yeye na Chief Godlove ni Freemason? So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Bye bye.